Online TV.
Vyama vya siasa na serikali, washiriki wote wa ibada hii ya dua maalum ya kumwombea marehemu kiongozi Maalim Seif Sharif. Mheshimiwa Kiongozi Mkuu wa Chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kwa kuwa ni sawabu kwa Mwenyezi Mungu kusema mema ya binadamu hasa anapokuwa hayupo duniani, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ndugu viongozi wa kiserikali na kisiasa na kijamii mliopo hapa, naomba niseme haya machache na niruhusike kwa muda wenu wa subra. Leo tunaungana na wananchi wote wenye simanzi na huzuni kubwa ya kutokuwa na rafiki yetu wa kijamii na mshirika katika ujenzi wa nchi ya Zanzibar na taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Kiongozi Mkuu wa Chama cha ACT Wazalendo, kwanza kwa upekee wa upweke uliofika serikali ya Zanzibar ya umoja wa kitaifa, natoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Kwa uzito wa pekee natoa pole kwa wanafamilia wote wakiongozwa na mama yetu Awena, mjane wa marehemu Maalim Seif. Vivyo hivyo kwa umuhimu wa pekee natoa pole kwa wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania wote walioguswa na huu msiba. Sote tupeana pole, huu ni msiba wetu sote, waja wake Mola hapa duniani. Mheshimiwa Kiongozi Mkuu, Zanzibar na taifa tumepoteza kiongozi muhimu sana ambaye mchango wake bado ulikuwa unachanuka katika safari ya kujengeka umaana kutekelezwa uhuru wa mamlaka ya umma wa kujiongoza na kujitawala katika kupitia mfumo wa siasa bora za demokrasia ya vyama vingi. Baraza la Vyama vya Siasa, narejea, limeasisiwa na kuasisiwa kwake ni kwa hali na sababu za mchango mahususi wa maono ya mwaliko wa fikra za CUF na CCM Zanzibar na kitaifa, CUF ikiongozwa na Maalim Seif kwa upande wa Zanzibar na CCM walisanifu mjengeko wa chombo cha mashauriano ya kisiasa na kati ya mamlaka ya dola na wadau wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Kiongozi Mkuu, kwa sasa naomba kuarifu wadau wote na Watanzania wote waelewe kwamba urithi aliotuachia Maalim Seif wadau wa tasnia ya siasa ni urithi wa kuwa na hili baraza la vyama vya siasa. Kwangu mimi Maalim Seif nitamkumbuka sana kwa kuwa na sifa za mtu mzalendo, mpenda haki, za kanuni na za taratibu adilifu za tunu za utu na ubinadamu. Ndugu wana ACT Wazalendo, mshumaa umezimika. Marehemu Maalim Seif alibeba mzigo wa maumivu, alibeba mzigo wa huzuni na alibeba mzigo wa mashaka yaliyokosa sauti ya rufaa kutoka kwa wananchi waliokuwa katika msako wa sikio sikivu na sauti ya kupaza maumivu yao. Maalim Seif alikuwa ni mvaa viatu anayejua maumivu ya vidole vyake vya kuitwa mwanasiasa. Marehemu Maalim Seif alikuwa ni mwalimu na alikuwa ni shule ya somo la umaana wa kauli ya matendo ya imani inayosema subra ya kutaheri. Kwa kuwa ukweli huwa hauozi, marehemu Maalim Seif alikuwa ni kiongozi wa kugusa hisia za jamii na alikuwa ni mmiliki wa siasa za kukonga mioyo ya umma. Hii ni kwa hali na sababu alikuwa ni sumaku rafiki kwa matendo yasiyo na siasa za ubinafsi, na yeye hakukubaliana na wanasiasa wenye uchu wa madaraka na wapenda kuchumia matumbo binafsi dhidi ya kuwa ni wanasiasa ukombozi kwa ustawi na maendeleo ya jamii. Maalim Seif Kaacha masomo ya siasa fanisi za maana wa kuwekezwa katika mioyo yenye amana ya shukurani, kwa mkweli hulipwa mema. Naomba nimalizie kwa hisani yako. Tunatengeneza salamu za mwisho kwa mtu ambaye hatutonena tena. Kwa kuwa ujinga ni taasisi ya mizimu ya madhara ya mamlaka, nguvu za giza, nguvu ambazo hunyang'anya faida za hifadhi ya hekima na hunyang'anya hifadhi za busara na hutafuna hifadhi za subra. Kwa hiyo sasa, katika hiki kipindi cha upekee wa upweke, Mwenyezi Mungu aiepushe ACT na kilema cha chochote cha madanganyo ya mitego ya uongo mtamu wa kuibua upotevu katika yenu dira ya umoja na mshikamano. Namalizia shekhe wangu. Ndugu wanachama cha ACT na viongozi wenzangu, naomba kusema ya kwamba kumpa furaha na raha ya milele huko aliko Maalim Seif na waasa, tunzeni shule yake ya somo la subra ya vuta heri dhidi ya taasisi ya ujinga inayoitwa ni nguvu za giza ambazo huzaa majuto, laiti ningelijua. Endelezeni subra, na hii ndio hirizi ya kinga dhidi ya majaribu ya malimwengu mtakayopitia katika kipindi hiki cha kujiandaa kuwa na uongozi. Maalim Seif alikuwa ni mtu mwenye usafi wa moyo na alikuwa ni mkingaji mwaminifu kwa maslahi ya nchi ya kujenga, kuundika kwa ustawi na maendeleo ya jamii na maendeleo ya uchumi wa Zanzibar na taifa. Maalim Seif daima atakumbukwa kwa sifa yake ya kuwa na siasa kitulizo dhidi ya mihemko, hususani baada ya chaguzi. Hongera sana popote pale ulipo, hususan ulipokuwa unakuwa ni mtu ambaye hung'ang'anii kuingia madarakani kwa kumwaga damu za kuwagombanisha Wazanzibari. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akusamehe yote, akumbuke mema yako machache uliyoyafanya. Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ina mengi ya sebuleni ya kuhusu Maalim Seif, lakini vile vile ina mengi ya chini ya uvungu ambayo shoto chuchumae au iname ndio utayaona na kuyafahamu nini Maalim Seif alifanya ya manufaa katika vipindi vyote vya chaguzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wote, katika hii dua, kwa kuwa hakika alitakalo Mola ndilo hufika binadamu, na sisi sote ni wa Allah, na kwa hakika sote tutarejea kwake. Mola mpe pumziko la amani akhira marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Amin. Shukrani kwa kunivumilia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.